Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi Februari mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa ataja mambo manne ya Lowassa, Pinda amsifu kujali maslahi ya nchi, Nchimbi amsifu kwa kuwa rafiki wa kila mtu, maziko yake leo kuongozwa na Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bunge lataka umeme wa uhakika ifikapo Juni, mtambo mwingine wa bwawa la Nyerere kuwashwa mwezi ujao. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TAMISEMI yaelekezwa maandalizi ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3. Bunge lataka dosari sheria ndogo kurekebishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Bodi ya usajili yaonya wa Tanzania miradi ya ujenzi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Tanzania Norway wasaini mikataba kukabili tabia nchi, habari katika ukurasa wa 3. Mwanamke aliyefungwa miaka 22 kwa nyama ya swala aachiwa, habari katika ukurasa wa 7. Force account mwokozi mabilioni ya serikali, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Gazeti hili likipambwa na habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikionyesha wananchi wakiaga mwili wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa nyumbani kwake kijiji cha Ngarash wilayani Monduli jana. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo usome kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tutaonana tena, maelfu ya watu viongozi wa serikali wafurika Monduli kushuhudia historia nyingine ya Lowassa ikiandikwa. Rais Samia kuongoza waombolezaji, Majaliwa azungumzia mambo manne ya Lowassa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikiandika Lowassa ana mengi ya kukumbukwa ndani ya serikali kama kusimamia uamuzi wa kubadili vyuo vya ualimu vya Mkwawa na Chang'ombe ili vyuo vikuu vya ualimu na kuhimiza ujenzi wa zahanati katika kila kijiji na ujenzi wa vituo vya afya katika kila kata. Lakini pia gazeti hili limeandika waraka wa Zitto Edward Lowassa, mapito yako ni mafunzo kwetu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Bunge lataka kupita JKT isiyo kigezo cha ajira, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Si sukari tu, hata nyanya, vitunguu na pilipili navyo havishikiki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hoja zilizomnasua Maria kusotea jela, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele siku hii leo, siku ya Jumamosi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, mambo 13 alama kwa Lowassa kukumbukwa, vilio simanzi vya tawala kuaga mwili Monduli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika bunge laitega serikali mgao wa umeme, habari katika ukurasa wa 3. Mjane vipande vya nyama ya swala achiwa huru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hukumu mke wa bilioni ya Msuya yapigwa kalenda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mahakama yaeleza wakili feki alivyonaswa, habari katika ukurasa wa 5. Kigezo vyeti JKT na JKU ajira vijana chaondolewa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele Jumamosi leo, habari za michezo na burudani limeandika Mbappe rasmi anaondoka PSG, habari katika ukurasa wa 21. Yanga KMC vitani Morogoro, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa Lowassa ameacha alama, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vilio vya tawala wananchi wakimwaga.
Simulizi mwanafunzi aliyesoma darasa moja na Lowassa shule ya msingi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shilingi bilioni 68 zatumika miradi ya maji Zanzibar. Bilioni 117 zatengwa ununuzi wa vifaa tiba, habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti hili limeandika Lowassa waibua mawaziri wanawake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkurugenzi anika fursa za uwekezaji Kigamboni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika Diarra hatua na mbinu mpya, mechi ya leo ni namba na hesabu, habari katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Ni KMC versus Yanga leo Jumamosi saa 10 kamili jioni, Jamhuri Morogoro. Chama mambo mazuri yanakuja, Simba Sports Club haishikiki ugenini, habari katika ukurasa wa pili. Ijayo ni ASEC Mimosas versus Simba, mchezo unapigwa Ijumaa Februari 23 nchini Ivory Coast. Gazeti hili limeandika game on, weekend ya moto Ulaya, kila kona kinapigwa. Ni Man City versus Chelsea, mchezo unapigwa Jumamosi saa 2 kamili usiku uwanja wa Etihad. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League leo Jumamosi ni Burnley versus Arsenal, mchezo unapigwa saa 12 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Gazeti hili likiandika hadithi ya Kiranga Komo katika sehemu ya 31 ndani ya gazeti hili ukurasa wa 16. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika bilioni 4.7 za changwa kwa timu za taifa. Yanga KMC ni mechi ya kisasi, ushindi waipa jeuri Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rich Kiss afariki dunia, habari katika ukurasa wa 21. Odama atoa neno kosa ni wapya, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga KMC FC vitani Moro, Gamondi atabiri mechi ngumu, Majaliwa awaangukia wadau. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Benchika ang'aka Chama aota kombe, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchika aligeuka mbogo kwenye mechi ya ligi kuu bara dhidi ya JKT Tanzania iliyochezwa juzi, huku kiungo wake Clatous Chama akisema bado wana nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi hiyo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23, gazeti hili likiandika Suarez kustaafia Inter Miami, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, bila kusahau kuacha ujumbe wako kwenye comment hapo chini. Share pia na ndugu jamaa na marafiki.